I've been in the game for 17 years in a row, miaka 17 mwaka huu mfululizo kama mtangazaji. Lakini kwenye utangazaji nilikuta celebrities wengine wa utangazaji. Ingawa kwenye utangazaji hakuna sana celebrities, kuna watangazaji. So ukiwa celebrities kama Diva ndo unaongelewa ongelewa, eh? Umeelewa? Lakini all these beautiful ladies in the industry, hasa utangazaji, they've been doing a very hard work. Ni kazi ngumu kwa sababu ni kazi ya jamii, ni kazi ya kila siku unahitajika kuongelea ili na ili na ili. Lakini kwa nini tunatakiwa pia watangazaji kuwa celebrated wa kike? To start with, unaweza ukadili na mambo mengi, magonjwa, maradhi. Sometimes you go through hell in life, but still unatakiwa kwenda kwenye kipindi na usionyeshe kama you have problems. Sheria ya media, matatizo yako unayaacha kwenye mlango. So the same woman anaweza akawa anaongelea tatizo ambalo anaonekana the fixer. This mtangazaji anaweza kufix mwanamke shupavu, shujaa. Lakini deep down inside huyu mwanamke she is really burning. Kuna mtangazaji mmoja wa kike sitamtaja. Ni nguli, ni legend. Mimi mwenyewe binafsi nimemkuta kwenye game. Anakaribia miaka 20 kwenye game. Alikuwa ananiambia siku moja alikuwa katikati ya kipindi hosting. Akatumiwa picha ya mume wake ambaye wamezaa wote watoto akiwa yuko guest na mwanamke. Mwanamke yule mwingine ndo alituma hizo picha. Anasema she was in the middle of the interview kwa sababu yeye sio mtangazaji wa hapa, yani sio anchor, sio leader. Kwa hiyo yeye ni kama co-host wa pembeni amekaa, anaongelea pembeni. Anasema alikuwa na interview na sponsors na alitakiwa kusimama kwenye mstari. Lakini anasema aliangalia, anatamani kulia lakini anashindwa kwa sababu yuko kazini. Umeona struggle ambazo wanawake wengi wanapitia katika media. A lot of these beautiful ladies out there ambao wanatakiwa kuwa celebrated kwa upande wa media ni wale ambao unakuta mdada na matatizo hana kodi, mtangazaji mwenye nyumba anamfukuza au anamtumia message mbaya mbaya, Onesmo unadanganya. But she has to keep up with the system. Yani you have to smile to deliver the content. You understand? Na kuhakikisha yule anayesikiliza ana celebrate usikilizaji wa radio au TV. Kuna wanawake they are going through emotional phase, emotional crisis ni watangazaji in this country. Wengine wanapigwa na waume zao, wengine wanatelekezwa na watoto, wengine wanadhalilishwa live bila chenga. Mama Gwajima, shout out kwako. Lakini tuangalie upande mwingine wa watangazaji wanaodhalilisha watangazaji wenzao kuchukuliwa hatua, kwa sababu it is not good for mental health. You understand? Kwa hiyo unakuta huyu mwanamke anatakiwa kudeliver content, lakini amekuwa defamed, amezushiwa vitu, analetewa stories za ajabu, and this woman needs to stand on TV, camera, lights, action, kuhakikisha anafanya either taarifa ya habari au anafanya content zinazotakiwa kwenda on TV. Do you know guys how hard that is? At least kwenye radio you can speak out, no one anakuona. Wasafi ndo kuna camera everywhere tunaonekana. Wengine they don't do live shows kwenye radio, kwa hiyo wanafanya show wanaondoka. Anaweza ku maintain emotional crisis zake. But wengine on these beautiful ladies on TV, watangazaji wote wa kike, shout out kwenu, inabidi wapambane na emotional crisis, the pain and everything in between ili kufanya kazi ya utangazaji. Mtu anaweza kwambia wewe nao unafanyaje mbona umekaa unabana pua? Njoo ukae uone kama kuna kubana pua hapa. Kuna vitu vingi una deal with one, yani as a one person I deal na vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu kuaminika kufanya radio au TV ni heshima hali ya juu ambayo kampuni inakupa. Ndio maana I've been saying like shout out kwa Diamond Platnumz, I'm grateful, such a great honor to be here kutupa nafasi unazotupa. You know why? Because unaweza ukatengeneza ukaharibu as a media personality. Ukiendekeza hisia kuliko kutumia akili yako kuzaliwa kwamba this is my career, unaweza ukaharibu badala ya kutengeneza. So while celebrating siku ya mwanamke duniani, nitaongelea field yangu ya utangazaji, uwasilishaji hoja. We are supposed to be celebrated. Ni kazi ngumu kuliko mtu anavyochukulia. Ndio maana siku hizi watu wamekuwa waropokaji, yani mtu anaona hana content anaropoka.
People getting paid for content. The more the views, the more the likes and the comments. Wow, you're the best presenter. Wakati wala, it's how you present. Una influence ipi? Unaweza ukawa mropokaji, watu wakufollow kwa ajili ya uropokaji wako. Lakini tukiangalia zile professionalism, simama nsimame, lazima ukae. Kwa sio kazi rahisi kama watu wanavyochukulia kwamba unakuja tu studio unawasha mic unaongea. Director Nesmo is the producer of the show. He knows better. Kuna siku mimi nilikuwa nafanya kipindi hapa, nilikuwa naumwa na tumbo lakini na interview exclusive. Mimi nina matatizo makubwa ya tumbo na mgongo. Hamna hata mtu alijua mimi kwa matatizo. Nimechukua hapa, nachukua zile Gofen zile za maumivu na meza na kunywa maji, watu hawajui, naendelea na interview. I had to keep up with it mpaka interview imeisha. So we have to be celebrated kwa sababu we deserve it. Kwa mtangazaji yoyote wa kike Tanzania, I'm not going to do the names right now. Wakati tunaelekea katika kilele cha siku ya mwanamke duniani, I want to let you guys know that I know the struggle, I know the pain, I know the trials and tribulations, and God has been good all the time. Na tarehe 8 tunaenda kusherehekea utangazaji wetu kama wanawake ambao tunafanya kazi, sio kazi ndogo, ni kazi ya jamii. So no matter what you're doing, keep it real. Unasema push, unasema keep on pushing the P's with no cap.
Lavidavi,